Mtazamaji wa Ovit TV, na siku ya utajifunza jinsi ya kupika pilau la viazi, chenga za pilau la viazi. Kwa kuanza kupika kwetu, tutaanza kuweka mafuta, na baada ya kuweka mafuta hayo nitaacha mafuta yangu yachemke. Baada ya hapo, hicho ni kitunguu, tutaacha kiwe kwa muda dakika 2, kiwe cha brown, tunataka kiwe cha brown. Baada ya hapo, kitunguu changu kimesha kuwa cha brown. Kwa sababu kitunguu changu kimesha kuwa cha brown, nimeweka hoho, nitaweka pia na carrot ili kuweka rangi nzuri kwenye chakula changu. Kisha nitavichanganya vyote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya, nitaacha kwa dakika 2 viive vizuri. Baada ya hapo nitaweka tangawizi, na baada ya tangawizi nitaweka viazi vilivyokaangwa pamoja. Nitaweka viazi na kitunguu saumu cha unga. Baada ya cha unga, na baada hapo nitaweka viazi. Baada hapo nitavichanganya kwa pamoja, na baada ya hapo nitaweka viungo vyangu vya pilau. Hivi ni viungo vyangu vya asili vilivyoweka unga unga wa rangi. Na baada ya hapo nitaweka chenga zangu. Baada ya hapo nitaichanganya kama unga fulani hivi. Baada ya hapo nitaweka maji yaliyochemshwa ya moto. Nitaweka chumvi pia, maana nilikuwa sijaweka hii hapo. Kisha nitachanganya tena. Watu wengi wanaopika kwenye mkaa wanapenda kukadiria moto juu, lakini mimi huwa sipendelei kwa sababu pia kwangu ni ngumu, lakini kwa huwa natumia kufunika hivi hivi, mvuke utamalizia kuivisha chakula changu na viazi vyangu. Karibu mpenzi. Tu nimepunguza. Na baada ya hapo pilau langu limeiva, pilau la viazi, na tumetumia chenga, tumetumia mchele. Pilau langu ni nzuri. Hii hapa. Nzuri sana.